Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna ule msemo ambao watu unasema kwamba ati ng'ombe hazeeki maini, na ndo kitu pekee ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Baba Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abduli, ya kwamba hawezi akazeeka mpaka kushindwa kujiingiza kwenye swala la mapenzi. E bwana, hii hali imekuwa ni gumzo zaidi town, hii hali imekuwa ni ngumu zaidi, na bila has been I got a new story, I got a new information, I got a new thing ambayo inabidi nisogeze kwako uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo Baba Diamond amechafua mitandao ya kijamii. Awatumia page za Instagram, Twitter, bila kusahau Facebook na mitandao mingine yote ambayo umeona mambo haya yakiwa yanapita, na especially picha ambayo unaweza unaiona hapo juu ambayo inamuonyesha Baba Diamond akiwa yuko na dogodogo fulani hivi ambaye ameamua inasemekana kutoka naye akimapenzi. Lakini kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then bila has billion I'm coming to you very soon with the full story of this information. Naomba tuungane pamoja tuende tukasikiliza hii habari kwa undani zaidi with me your boy Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mara baada ya Baba Diamond kukatazwa na Diamond Platnumz kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akitumia mitandao ya kijamii, jipya balaa zaidi limezuka leo mapema sana, na bila hasbia nilivyolipata ningesema inabidi nikusogezee hili uweze kulisikia, hili uweze kulifahamu, na kila kitu ambacho kinaendelea kiwe ni sehemu ya wewe pia kuweza kufahamu namna ambavyo unaweza ukahakikisha kwamba unakitekeleza, unakimaliza, and everything comes to the right point. Hivyo ndivyo ambavyo tunajaribu kufanya na ndivyo ambavyo nakuwa na kusogezea story moja baada ya nyingine. Naomba nikurudishe nyuma, anikufahamishe ni kwa kiasi gani ambacho Baba Diamond alikatazwa na Diamond Platnumz kutumia mitandao ya kijamii, kwani mara nyingi imekuwa ikichonganisha zaidi uwepo wake yeye kwenye maisha ya mwanae Nasibu Abduli ali maarufu kama Simba wa mbuga ya Tandale, yaani Lion Simba. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kipindi ambacho Wasafi FM wali introduce kipindi cha kwanza na kipindi ambacho Wasafi FM walihitaji kuona ya kwamba moja kwa moja basi mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake yanakamilika kabisa. Na ikiwa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza radio inafunguliwa, na ikiwa ilikuwa ni kwa mara ya kwanza inafikia hatua pia kipindi cha kwanza kabisa cha maisha Baba Diamond kukutana na mwanae akikiwa kimekamilika, kukutana na mwanae ile live kwa ajili ya kuomba msamaha kikiwa kimekamilika. Basi Nasibu Abduli alisema kwamba yeye hajawahi kuwa na tatizo na babake mzazi hata siku moja, isipokuwa tu ni maelewano ambayo yalipungua kwa kiasi kikubwa kutokana na yeye kukosa ukaribu na mzazi huyo. Nasibu Abduli alifunguka mengi zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo alisisitiza ilikuwa ni kwamba yeye mpaka leo atafanya chochote kile ambacho babake atakihitaji, atamsaidia kama mzazi wake, na atahakikisha kwa kila jambo ambalo linatakiwa kufanyika basi linatimizwa kwa wakati na kwa kadri ambavyo mambo yatakuwa yamepangiliwa. Hivyo ndivyo ambavyo atahakikisha kwamba anafanya kwa ajili ya babake.
Lakini pia ilikuwa ni siku ya mara ya kwanza kabisa kipindi ambacho baba mzazi wa Diamond Platnumz aliweza kutuma barua ambayo ilikuwa ni barua iliyokuwa inamtaka Nasibu Abduli ahakikishe kwamba basi anapata wasaa wa kuonana na babake, ahakikishe kwamba anapata wasaa wa kuweza kumwomba msamaha babake, ikiwezekana wamalize matatizo yote ambayo yamekuwa yakiwafanya wasielewane kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini pia kama itoshi, ilikuwa ni kipindi ambacho pia baba Diamond aliweza kuachia barua hiyo akiwa na yeye bado yupo kwenye studio hizo za Wasafi FM, lakini alikuwa ameingizwa kwenye chumba ambacho Nasibu Abduli the CEO mwenyewe, mmiliki wa Wasafi FM, japo ni radio fulani hivi yenye share ya watu zaidi ya moja, yani mpaka mtu ambaye ni nje ya Wasafi Media team nzima. E bwana, Diamond Platnumz aliweza kujikuta tu amekutanishwa na babake live moja kwa moja, na vipindi vikiwa vinaruka hewani na vingine vikiwa live kupitia njia ya video, ikiwa ni moja kati ya namna ambavyo waliamua kufanya ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanarudi kwenye uhalisia. Sasa baba Diamond tokea kipindi kile alichoweza kufanikisha kukutana na mwanae, aliweza kukiri baadhi ya vita ambavyo alikuwa anavifanya na vilikuwa ni vya makosa, na pia aliweza kukubaliana na uhalisia kwamba atabadilika na atahakikisha kwamba basi anabadilisha kila jambo ambalo linamuhangaisha, yani lamfanya yeye kutokuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Sasa turejee kwenye topic. Topic ni kwamba Nasibu Abduli, yani Diamond Platnumz, alifanya vyote hivi kuhakikisha kwamba babake haingii kwenye skendo, lakini skendo zinamfuata baba Diamond Platnumz, japo na yeye pia anazikumbatia kwa namna moja ama nyingine. Ameibuka mrembo ambaye ni mrembo wa muda mrefu kidogo na ni mrembo ambaye pia ni mdogo kwa umri, yani hana utofauti na Queen Darleen, hana utofauti na Diamond Platnumz, na hana utofauti pia na watoto wake wengine ambao huwa mara nyingi hawawekwi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, uhalisia wa hili jambo ni gumzo zaidi mtaani, na Baba Diamond kilichokuja kuumiza zaidi ni mara baada ya kuonekana akiwa anamchum mtoto wa watu mrembo ambaye ni mmoja kati ya warembo ambao e bwana kiumri bado ni wadogo sana. Lakini pia kibaya zaidi ni kwamba inasemekana 8 ambaye alifanikiwa pia kuwapiga picha, alifanikisha pia kupata picha ambazo walikuwa wanalambana kidogo, yani wanalamba lolo kati yake yeye pamoja na huyo binti, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kula good time, kama sehemu pia, kama unavyofahamu siku zote tulishasemaga kwamba ng'ombe hazeeki maini. So Baba Diamond anajaribu kujirudisha kwenye ujana. Baba Diamond anajaribu pia kujirudisha kwenye baadhi ya sitarehe ambazo alikuwa anazifanya kipindi cha nyuma. Nakumbuka pia Diamond Platnumz wakati anafanya exclusive interview na babake mzazi alikiri wazi kabisa kwamba mara yake ya mwisho yeye kumwacha babake ilikuwa ni kipindi ambacho babake alikuwa na maisha na anajiweza, na ni kipindi ambacho babake alikuwa amejifanya kwamba amewasahau wanaye na pia amemsahau mamake na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ndo mzazi mwenza na pia mke wa kwake, yani mke ambaye alikuwa amempenda akazaa naye mpaka akaja hatua ya kumfikia na kupata Diamond Platnumz. Hiyo ndio story kamili ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii right now. Na bidi HAS_BILLION hivyo ipana ngasema inabidi nikusogezee kama ilivyo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye social media platforms karibia zote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, ni vile wanasema ya kwamba siku zote jasiri haachagi asiri, yani ni vile tunavyofahamu ya kwamba siku zote mtu mwenye asili fulani hata siku moja, hata kijaribu kufanya nini, hawezi kubadilika na kuwa mtu mwenye asili nyingine. Kwa mfano, kama wewe umezaliwa kwenye kabila fulani hivi, yani tuashumu wewe ndio Muha, yani MUHA, ama wewe ni Mchaga, yani MCHAGA, pia hawezi ukabadili dini, I mean hawezi pia ukabadili hata hilo kabila Na mwisho wa siku ukawa ni mtu mwingine. Yani hata siku moja Mchaga hawezi akawa Muha na wala Muha hawezi akabadilika na kuja kuitwa Mchaga. It will take a generations and he won't be the same. Hivi ndivyo ambavyo pia kwa Baba Diamond ipo, kama ni moja kati ya watu wenye tabia hizo, since by that time Diamond hajielewi, basi ni ngumu sana kuja kubadilisha hizo tabia miaka inavyozidi kwenda. Maybe we just have to listen what could be are going on. E bwana, kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV na kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea hapa, you just make sure kwamba umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele and make sure una tune in hapa 24/7 ili kujihakikishia unapata kila update na mara punde tu tutakapokuwa tumezipata na kuziweka hewani, au sio? And that is how we do. HB has been that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi, lakini usisahau kubonyeza alama kikengele mara baada ya usubscribe ili uendelee kujipatia update zote kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.